Aliyeupanda ameupanda kwa malengo, kwenye mabano, kwa kusudi au kusudi. Aliyeupanda huo mti ameupanda kwa nini?
Kwa malengo.
Kwa malengo. Ana kusudi nao. Ndio maana amefanya nini? Ameupanda. Wakulima mtaelewa. Unajua wakataji wako wengi. Kwa wakulima anaweza asije mwanadamu kukata, lakini wakaja wadudu wakakata. Amina. Kwa wale tunaotokea Bukoba, tumepanda kahawa. Kahawa kuna wakati fulani unaweza ukashangaa imechipua vizuri kabisa, wakati naanza kutaka kuleta yale maua, kutoa yale maua, kuna wadudu hawaendi kwenye yale maua, wanaenda kwenye shina lile, wanapekecha. Makamzona, si unajua wanapekecha. Mwisho utakuta tu ule mti unafanya nini?
Unakauka.
Unakauka. Wamekata hawajakata?
Wamekata.
Au sio watu? Au ni wadudu? Nao wako kazini eti wamekazana. Na wako serious, hawarudi nyuma. Sijui kama naongea na mtu. Inawezekana wewe ni mtu uko mahali hapo umekatwa na wadudu. Nikaendelea kusema, hata kama mpandaji alipanda kwa lengo la kuvuna ili atoe mbao, hata kama mpandaji alipanda kwa lengo la kuvuna ili ule mti utoe nini? Mbao. Ule mti utaumia kwa kuwa kule kuvunwa ndiyo lengo la mpandaji. Ule mti hautaumia kwa kuwa, yes, ule mti hautaumia kwa kuwa ndiyo lengo la nani? La mvunaji. Hapa tunapoongelea mti, hatuongelei mti kama mti, tunaongelea mtu. Kwamba mvunaji ni nani? Na ndio maana leo mtu akifa kifo cha kawaida, kuna watu wanahangaika naye, watu wanamshukuru nani?
Mungu.
Kwa sababu wanajua aliyemchukua ndiye aliyemfanya nini?